Usinishike kwanza.
Tuongee na wewe sasa, kuja tuongee na wewe sasa nikwambie.
Hapana, ongea chenye unaongea.
Aki, naomba msamaha.
Ongea chenye unaongea.
Naomba msamaha.
What for? Sasa tu umekaa na mtoto si wako, umekaa na una ball, unaomba msamaha nini?
Hii gari.
Hii gari inarudi. I cannot invest in someone who's busy sleeping out with other people.
Hapana. Please.
Siezi, I can't. I can't.
Please.
Ball ni ya nani? Mimba uko nayo ni ya nani? We never slept with you before I went.
Aki.
Ball ni ya nani?
Mimi sina ball. Wewe unakuja kuingilia, unataka ubaiwe gari ama upatiwe ama ufanye nini? Ama unataka ufanywe nini? Unataka upatiwe hii gari ama unataka kumletea bibi? Unataka kumletea bibi? Sasa si ndio wewe unataka nisibaiwe gari, unataka nisibaiwe gari ama unataka nifanye nini? Mbona unasikia wivu? Mbona unasikia wivu? Mbona unasikia wivu ukikuja kuniharibia? Unataka kuleta sister yako hapa? Eh? Unataka kuleta sister yako ama ni nini?
Ukuje uchukue mtoto wako. Siwezi nikakulea na nikulelee mtoto. Kuna mambo mbili siwezi. Kulea mtoto, we uzungukange, we kazi yako ni kulewa, ujajisaidia, ulikuwa usaidike, ulikuwa uletewe gari, hizo zote umetoka. Silei tena. Nimekulea kutoka miaka 3 hadi saa hii umejiharibia, unachukua baba, unachukua kijana wa mwenye mtoto. Mi nimechoka. Kuja uchukue mtoto wako, mzigo wako uniondokee.
Okay, hello guys, hello guys.
Sema mama.
Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for this love of Kituo Smart KE TV family and Kituo Smart KE TV team. Tuko hapa as a team and you as family watching there, we say thank you and we appreciate. If you are new here, consider like, comment, share and subscribe. Tutakuwa recommended. Video zetu zitafikia watu wengi, tutasaidia watu wengi na watu wengi wataweza kutuwatch. Today is the day yenye tumepatana hapa in the masaa in the afternoon, wakati ambapo tulikuwa na nani asubuhi, anaitwa nani? Esther. Tulikuwa na Esther asubuhi na akaweza kuongea mambo yake na akaweza kusema hataweza kulea mtoto wake. Anti alee mtoto venye alimlea akiwa kuanzia miaka 3. So anti aweze kuchukua huo mzigo. So, mimi nami ni nani? Si mnajua mimi napenda udaku. Grrrr. Nilipigia anti simu. Nikauliza anti, Esther amekuwa hapa. Na Esther akasema hatalea mtoto, utalea venye ulikula pesa. Anti akaniambia ningojee hapo nikuje. So tumengoja anti na anti ako hapa, na before anti aingie kwa kamera, we normally uza dawa, dawa za kienyeji, dawa ambazo tunapea mtu kama ni mlevi anaacha hiyo ulevi immediately, anaacha kukunywa pombe. At the same time tunatibu magonjwa za sinaha, tunatibu UTI, eh? Anti, tunatibu UTI, tunatibu mtu, tunaosha mkojo inakuwa white. Kama unaumwa na tumbo, tunaosha damu. Hilo tatizo liko kwa familia yako?
Kwa sababu Kama liko alijui, lakini kuna kijana.
Ama kama liko haujui? Kuna kijana ako na?
Tutamtibu baadaye.
Tutamtibu.
Acha kwanza tuongee mtoto.
Mama ako na kijana tutamtibu. Tuko hapa na mkiangalia hapa mnaona mtoto mdogo. Mtoto wa miaka ngapi?
Mtoto sasa ako na 2 years.
2 years, eh? Mtoto ako na 2 years na ni mtoto msichana. Na huyu mtoto anajiita nani? Natasha.
Anaitwa Natasha.
Jambo.
Mzuri.
Huyu mtoto. Umesema unakuja na mtoto. Na watu hawajajua umekuja na mtoto kufanya nini. Mtoto ni wa nini?
Huyu mtoto nimekuja na yeye juu tumekuwa tukiendelea na cases ya huyu Esther. Esther alienda akawacha mtoto. Sasa nimekuja nijaribu kumpatia mtoto leo.
Ujaribu ama umupee? Unajua kuna kujaribu na kumupea.
Nampatia.
Unajua anti, watu walikupenda kwa kamera wakasema anti sasa preach. Yes.
Leo nampatia.
Twende nalo. Leo umetuletea
Leo nimeleta mtoto.
Na nini ingine?
Hakuna kitu kingine.
Nataka leo useme pia ukweli. Hawa watu hawataki kukupea pesa. Esther hataki kukupea pesa, si ndio?
Hataki kunipea pesa ya kulisha.
Na wewe unalea mtoto.
Na mimi nalea mtoto. Hata hivi unakaona sijui ama mama yake anajua malezi ya huyu mtoto.
But ujue uliharibu sukari.
Sukari ilimwagika. Hiyo nilikubali.
Wewe ukaona umwage yenye imebaki.
Sasa mimi nikaona ikifika hapa sikuwa najua hivi.
Wacha nilipue sasa.
Na sikuwa najua tutafika hapa. Sasa nikaona ili niongee ukweli ndio tuone ama huyu mtoto atasaidika. Sana sana haja yangu ilikuwa mtoto asaidike.
Asaidike.
Ndio aka katoto kaweze kusoma.
So sasa unaweza tuelezea venye umekuwa ukikaa na huyu mtoto na Esther?
Huyu mtoto nimekuwa nikikaa na yeye. Esther venye aliendanga akaniachia huyu mtoto. Kukuja anakujanga, lakini ile kukuja yake ni ile akuja leo, anaenda kama wiki mzima. Anakuja kama Monday. Utamuona ile Monday ingine ama after 2 weeks. Sasa mimi kwangu nikaamua Esther akuja abebe huyu mtoto amuondoe kwangu. Juu hata mimi silei tena.
So wewe hutaki kulea huyu mtoto tena?
Nimelea Esther na mashida mingi sana.
Ehe. Mm.
Tena nimechukua huyu mtoto tangu vile kalizaliwa.
Mm. Mhm.
Nimemlea huyu mtoto hata hajai nyonya, hata hajui kunyonya ni nini.
Mm.
Nimemnunulia maziwa ya Nan, nikampea, kufika hapo kakaacha Nan, sahii kanakula kila kitu na mi sina kazi.
Mhm. Mhm. Mm.
Kazi yangu ni kibarua ya kufulia mama nguo.
Mm. Ulisema unafanya mjengo.
Mjengo nimefanya pia, lakini sahii naenda nalemewa juu mkono, nasikia inaniuma.
Mm. Mm.
Sahii kuinua mawe siwezi.
Ulisema huna mzee?
Sina mzee.
Mm.
Mzee wangu alikufanga hapo mbele.
Sasa huyu mtoto, sipole kwa hilo. Huyu si mtoto umemlea akiwa mtoto mdogo.
Nimemlea akiwa mdogo.
Mbona hungelewa tu kama mzazi, maybe uendelee kumlea sababu mtoto maybe amekuzoea.
Ningemlea kulingana na venye tulikuwa tumepanga na Esther.
Mm.
Juu Esther alikuwa aoleke.
Mhm.
Na tukakaa nikigojea nakuja kuolewa na kijana anaitwa John.
Mm.
Sasa venye Esther baada akaye atulie John, Esther akawa ni mkora zaidi. Ako huku ako huku.
Mm.
Sasa mambo ingine mimi hata sikuwa najua. John venye alikuja siku ingine akatoa siri, ndio sasa mimi nilisikia pangu nimechoka kabisa.
Mhm. Mm.
Venye nimeng'ang'ana na Esther, sitaweza kung'ang'ana na huyu mtoto. Kwangu nimechoka kwa saa hii.
Mm.
Juu kama angeoleka, mi nilikuwa sawa na hapa nimemlea nikamfikisha hapa.
Mm.
Juu alikuwa ameniambia kijana akitoka huko ng'ambo atakuja achukue familia ikiwa yo, lakini tulikuwa tumeagana kijana ajui kuna mtoto.
Mm. Kwa yote. Mhm.
Kwa hivyo alikuwa ameniambia yeye atanisaidia mi niendelee na mtoto.
Na mtoto.
Sasa mahali alikuwa atoa usaidizi, sikumeharibika, nitaendelea aje kukaa na mtoto?
Mm. So utaki kukaa na mtoto.
Hapana.
So since mtoka hapa mjongeshana Esther?
Nilimpigia simu nikamwambia namletea mtoto.
Mhm.
Naye akanikatia simu, ililia tukaongea tu venye tu nilimtajia story na mtoto, sitaki kukaa naye kwa saa hii sina kazi, akakata simu.
Mm.
Sasa nikaamua nimtafute.
Hebu nikuulize, Esther amekuwa hapa na kuna mambo yenye Esther ameongea kuwa Esther ako na nyumba.
Ehe. Sasa mi kwa nyumba sijui, juu ile nyumba tulikuwa tumepangisha niyo tunakaa na yeye.
Mhm.
Lakini sasa akitoka anaenda hizo, ananiambianga anaenda kazi.
Mhm.
Sasa venye nimefuatafuata nikakuta hata hakuna kazi saa hii yako.
Ako.
Aye, saa hii ni kuzurura tu, Esther anazurura.
Mm. Okay. Na hii mambo juu mimi ameniambia akasema kuna nyumba amerendishiwa mahali sijui ni two bedroom ama one bedroom na John. Na hii nyumba anaishi na wasichana wengine. We unajua hilo kwa Esther kuna nyumba anakaa nayo anakaa mahali.
Juu ananiambianga ameenda kwa mabeshte zake.
Mhm.
Lakini hao mabeshte zake anakujanga nao kwa nyumba, saa ingine wamelewa, mi na waondokea.
Unaondoka. Mhm.
Sasa zaidi hapo mahali wanaishi nyumba yenyewe hajai nionyesha.
Mm. Acha kuonyesha nyumba
Hajai nionyesha, lakini najua wanakaa na wasichana wengine.
wasichana wengine. Sasa anakuambianga ni kwa wasichana.
Ananiambia wana rent na hao watoto.
Basi sasa hiyo nyumba amesema ni yake. I don't know, mimi nakuelezea Kenya amesema. Another thing ningependa kukuuliza. Wewe umaijua John alitumia Esther pesa? Esther akanunua plot mbili ama sijui tatu. Umaijua hilo?
Mimi venye John alikujanga anilioneshanga message zenye ametumia Esther pesa.
Mhm. Tuliona na wewe kulikuwa na 250,000, tukakuwa na 3 3,000 na akasema zingine alikuanga ana deposit kwa bank.
Tulikuwa na wewe. Esther ananiambianga kuna mradi. Mi ananiambianga na mradi ya nyumba wanajenga na John.
Mm.
Wana plot wamenunua wanajenga na John.
Mm.
Sasa venye John alikuja,
Huyu mtoto anaweza tu toka hapa kwanza tungojee Esther, si ndio? Ya, kwa sababu kama Esther anakuja tungojee tu mtoto hapa, unaweza enda pale. Nani mchukue tu, mchukue tu. Madam kuja mchukue tu, kaa na yeye pale nisikize mambo ya mama kwanza.
sasa venye sasa John alikuja ndio hii mambo ilichimbuka vizuri.
Mm.
Nikajua ameishi kutumia Esther pesa pesa pesa.
Mhm. Mhm.
Lakini Esther ananiambianga kuna nyumba wanajenga na John. Kwa hivyo John siku yenye atarudi Kenya watakuja hapa, Esther aende akakae wapi? Lakini akaniambia juu John ajui habari ya huyu mtoto, mimi nitaendelea kukaa na nani? Na mtoto.
Na mtoto.
Sasa venye siri imekuja, nani huyu amekuja John, ndio hata nyumba yenyewe nasikia John akisema nyumba yenye amenunua ni yenye amejinunulia.
Mhm.
Hakuna kitu Esther amenunua.
Hiyo nyumba umaiona?
Sijaiona.
Na umaisikia rumors?
Kusikia tu. Esther ananiambianga, juu hata nikimuitisha pesa ananiambianga, si ni madhe, anti nilikwambia nina nyumba na kujengea. Si anti nilikwambia kuna nyumba tunajenga na John. Sasa hivi unaniitisha pesa na mafundi wanataka pesa, mimi natulia.
Mm.
Nikigojea. Juu hata bado alikuwa amenipromise. Yeye akienda kwa John kuna nyumba yenye amenunua yeye mwenyewe. Huko na mimi nitaenda wapi?
Mm.
Nitoke kale ka nyumba kangu kama mabati.
So.
So wewe okay, nini kimefanya ulete mtoto completely kabisa?
Juu nimechoka.
Kitu umechoka aje?
Mi nimechoka. Esther venye nimeng'ang'ana na yeye, pia huyu mtoto naona sitaweza kusumbuana na yeye tena. Juu kama Esther angekuwa mzuri, hata venye amejua mambo yake na John imekaa, angekuja kunisaidia kama mtu ana huruma ya mzazi. Lakini Esther ana huruma ya mzazi, ana huruma ya mtoto. Sasa mtu ahurumii mtoto, wewe utaendelea kumsaidia aje na anazurura tu? Unajua kama angekuwa ati ni mgonjwa ama ako kibarua, anakuja anaangalia mtoto weekend, hiyo ni kitu ingine. Lakini shida huyu Esther ni kuzurura, kulewa tu hapa na wasichana. Ukaona wale wasichana naletea kwa hii nyumba yangu, wengine hata wana manguo, wengine ni watu huwezi furahia, mapin kwa mapua, hata huwezi, si watu unaweza furahia hata wewe.
Anatembea na watu wamejitoboa kila mahali.
Watu hata pia wewe huwezi penda kuona. Watu wanaibu, hata wakiingia na waondokeanga, mi naenda bedroom.
Huwezi penda kuona. Si watu wenye hata unaweza kubali wakae hapo.
Hapana, wasichana wanavuta hata bangi ukiwa hapo.
Esther anavutanga bangi.
Pia yeye anavuta. Ukiona hao wakikuja kuvutia hapo, si ni watu kwenye wanaishi wanavuta.
Okay, auntie, ningependa kuuliza tu cause you are aunt and a lot of people are watching here. What if Esther akatae kwenda na huyu mtoto? Cause ashasema hey, hamchukui na hamtaki.
Naye itabidi tu amchukue. Mi nina huruma za mtoto. Juu venye wanafanyanga wakiwa mbele yangu, pia huyu mtoto naona anaweza enda afuate ile maneno inafanywa kwa hii nyumba.
Kwa hii nyumba.
Lakini naona venye mi naenda kuhurumia Esther, venye naenda kuhurumia Esther, naye ndio anazidi kufanya nini? Kuzurura. Venye mi nasikia huruma za mzazi,
Venye yeye naye anatake advantage.
na yeye sasa ananitekia advantage. Venye nimezungumza, nimesumbuana na yeye, pia anataka nisumbuane hivyo na mtoto, na mimi hiyo naona sitaweza.
Utaweza. Ningependa kuuliza swali. Mimi sasa nikukuuliza maswali kabisa. Hapa most of people, even mimi mwenyewe, kuna tumefeel that there's a mission ulikuwa nayo mbele ya Esther, wewe na Esther. Maybe kulikuwa na mission yenye mlikuwa nayo ikakukataa. Maybe ulikuwa umepromisiwa na Esther that akuwa akikupea pesa. Lakini maybe Esther alifika mahali akakosa kukupea pesa, ndo maybe ifanye uropoke hii mambo yote. Juu watu walisema auntie ongea kwa sababu already ushamwaga sukari, sasa ongea kila kitu. Ni wewe kunyimwa pesa inafanya uongee hii mambo yote. Siseme saa hii Esther angekuwa anakupea pesa, ungeficha hii mambo?
Angekuwa anasaidia mtoto, at least ningesimama na yeye.
Ungeficha.
Sasa ile kitu ilifanya niumwe ni kuwa amecheza huyu kijana, pesa yenyewe hana, hajajisaidia, hajasaidia mtoto, hajanisaidia, nikaona ni bure.
Na anakula baba na mtoto.
Na anakula, na ile makosa inaingia ni baba na mtoto. Na sasa wote mpaka huyo baba mwenye amezaa watoto pia yeye alijitoa hii maneno. Sasa amebaki yeye peke yake, na yeye ananiambia na mimi nilee mtoto juu ati nimeharibu maneno yake. Na already maneno ni yeye aliharibu pale mwanzo.
Anakuambia ulee mtoto venye umeharibu mipango. So wewe ulee mtoto sababu umeharibu mipango.
Juu nimeharibu mpango yake na John. Na mimi ilibidi tu nionge ukweli juu mambo ingine inatolewa live. Unatolewa hizo message zenye wanaandikiana venye amebeba mimba ingine na bado ni ya huyu mzee. Ikabidi niongee ukweli. Juu unaficha mambo inaonekana.
Ni ukweli.
Unajua kama ni kitu ionekani unaweza ficha. Lakini sasa amefanya mambo ingine ya aibu.
Inaonekana na anaficha. So umemletea mtoto.
Juu kijana hata unaenda kumficha maneno na unakuta yote direct yako nayo.
Ako nayo. So unajua akiwa hapa John hataki kumuongelesha. Anasema John amemfungia simu na anasema zile vitu zenye alibaki nazo hizo zenye walinunua na John hawezi mpea kwa sababu John hayuko kwa hiyo majina. Umeelewa? Ni yeye alitumiwa pesa akaweza kuzitumia kiyeye mwenyewe personally. So ananiambia yeye atalea mtoto na hatarudishia John hizo vitu na atajipanga kiyeye. Hivyo ndo ameweza kunielezea. So mimi sitaki tuongee sana, maybe kuna kitu cha kuongea before maybe we call John. Maybe we call Maggie, nani Esther. Maybe kuna kitu cha kumwambia kwa kamera. Nimekupea dakika moja ya kuweza kuelezea Esther kitu iko ndani yako. Kama utataka tu kuelezea Esther, muelezee kitu iko ndani yako na umwambie unataka nini na afanye nini. Nataka watu wanakuita hapa ati wewe una preach. Sasa preach. Wasikie venye wanataka, bora ujumbe ifikie nani?
Esther.
Esther. Waelezee venye wanataka. Ndio hiyo.
Mimi
Wape mane. Asimame wapi? Nda apeane neno vizuri. Hapa atapeana neno.
hapo.
Preach sasa venye wanasema.
Sasa mimi kenye mi naweza taka Esther, mahali huko ukuje uchukue mtoto wako. Siwezi nikakulea na nikulelee mtoto.
Kuna mambo mbili siezi. Kulea mtoto, we uzungukange, we kazi yako ni kulewa, ujajisaidia, ulikuwa usaidike, ulikuwa uletewe gari, hizo zote umepoteza. Sasa mi kitu yenye nataka ukuje uniondolee hii mzigo, juu hata mi nipumue. Esther ũrĩ o harĩa ũrĩ, to nĩ njũĩ nĩ ũranjigua, mwana waku ũke woe. Mi nimechoka, silei tena. Nimekulea kutoka miaka 3 hadi saa hii umejiharibia, unachukua baba, unachukua kijana wa mwenye mtoto. Mi nimechoka. Kuja uchukue mtoto wako, mzigo wako uniondokee. Na mi sitakutafuta. Ukichukua mtoto wako, stori yangu ni mi na wewe imeisha. Nimekuoga mkono leo. Kama utanisikia mahali huko, ukuje uchukue. Hata ukatae simu yangu, ukate kushika simu na kutumia message urudishi. Sasa mahali huko ukuje uchukue mtoto. Na mimi nikikutafuta tupatane na wewe, hakutakuwa kuzuri. Kwa hivyo jilete tu vizuri, uchukue mtoto. Kama uko na pesa ama una, ni wewe unajua. Juu pesa yenye umeishi kutumiwa, si mimi umesaidia. Si mtoto wako umesaidia. Mtoto mwenyewe ni mimi napiganga vibarua na mnunulia nguo. Mtoto mwenyewe nimemlea na maziwa. Hiyo maziwa hujui anakunywanga nini? Maziwa yenyewe nanunua nani? Sasa nimelea mtoto, sasa mtoto amefikisha miaka 2. Nimekupea mzigo sasa ile uko rahisi. Kwa hivyo kuja wewe sasa uchukue mtoto wako, na niko na yeye leo. Nataka uchukue mtoto wako, mimi nimechoka. Kuja mama. Leo mama anakuja kukubeba, sawa? Leo mnaenda na mama, si ndio toto? Si ndio mama? Leo unaenda na mam, shosho amechoka, si ndio? Shosho amechoka. Leo mnaenda na mama huko akakununulia kitu mzuri, si ndio? Si ndio mama? Saa mimi mi nataka upatie saa mtoto.
So unataka kumpea mtoto. Na huyu mtoto si amekuzoea hata mnafanana.
Katoto kamenizoea, sikatai, na mtoto napenda sana.
Angalia macho.
Nataka alee hata kama ni mwezi moja, asikie uchungu wa mtoto.
Alimlea muda upi? Before kuachie.
Ajalea, ajalea, ajalea. Sina kuambia mtoto hajanyonya. Huyu mtoto nilianza kumpea nana akiwa na wiki. Juu akimnyonyesha anasema matiti hazina nini, hazina maziwa.
Hazina maziwa. Kwani sio wake?
Hata saa zingine akikuja amelewa, nashindwa hata mtoto anamnyonyesha nini.
Sasa hata ataanza kunyonyesha
Hata mtoto ataletea ugonjwa.
hata si ugonjwa, ataanza kulewesha mtoto.
Niliona tu asimnyonyeshe.
Sasa kama we unakunywa na una nini, songa hapa sasa nyuma. Kama we anakunywa analewa.
Kama anakunywa, mtoto atamnyonyesha nini?
Sasa si mtoto ataanza kulewa pia.
Sasa nikamwambia waache kunyonyesha mtoto, tubaie mtoto maziwa. Sasa kutoka hapo huyu mtoto unaona nimemlea na maziwa, uji kufika sasa hapa, lakini saa hii maziwa anakunywa ya kawaida.
Sasa lakini mtoto umemlea tu vizuri.
Mtoto nimelea vizuri.
Si mungeelewana tu, ile mambo ingine nayo.
Nimeng'ang'ana na mtoto, nimepiga vibarua, nimefanya wowote venye naweza. Nikigojea huyu msichana wangu atakuja kujisaidia. Finally hakuna kusaidika. Kuna kitu amesaidika, ni mimi naumia.
Ni wewe unaumia, ni wewe unaumia.
The more nasikia huruma, the more nakufa.
Okay. Ningependa kuuliza, mbona siku hizi wasichana wanakataa watoto wao? Hii si kesi ya kwanza. There's another case yenye nimekuwa nafanya juzi. Pia msichana alikataa mtoto wake. Umenisikia? Sijui simu yako inaimba, utatolea sauti kidogo. Simu yako inaimba tu, finye tu kando isitoe sauti.
Ebu kaa hapa mama kidogo.
Aya, akakataa mtoto wake. Nimefanya kesi mingi wasichana wanakataa watoto wao. Mbona wako hivyo? Huh?
Sasa hata mimi sasa hiyo ndio kitu yenye sielewi. Juu msichana mipango yangu na yeye ilikuwa mzuri sana.
So huyu mtoto ni wa mzee.
Sasa huyu msichana baba yake John ndio mwenye huyu mtoto.
Mzee babake John.
Sasa
Mamake John anajua John ako na mama.
John ako na wazazi wote wawili, mama
Wote wawili. Mama na baba. Na wewe sasa ungeingiza mama kwa hii maneno.
na baba yako.
Unajua mama alinipigia simu juzi. Sasa ungeambia mama, mwambie mama ni aje. Sasa uone.
Mimi kitu yenye nilikuwa nataka kwa saa hizi, hapana, nilikuja tusaidiane.
Wewe ndio wewe hujui wewe.
Juu ni rafiki ya John sana na namjua.
Mama John alinipigia simu juzi. Tumuingize kwa hii mix.
Tutamuingiza mahali imefika, mimi hakuna kitu nimekataa. Mahali imefika nimechoka kabisa. Juu kibarua yenyewe sina.
Sasa tufanye aje? Tuite Esther tuone kama atachukua mtoto.
Kwanza tuite Esther tu nimuongeleshe juu nimempigia simu, nimemtumia message, hakuna kitu amereply kwangu.
Ni sawa.
Sasa nilikuwa nataka umpigie, akikubali ni sawa, akikataa hii maneno inakuta mama ya mzee.
Ni sawa. Mama ya mzee. Mtoto simama pale. Chukua mtoto asimame huko.
Kuja mama, kaa pale kwa kibuli.
Wacha tu asimame kwa kivuli huko. Wacha akae kwa kivuli.
Kaa pale nitakuchukua kashosho.
Wacha akae, jua ni mingi, jua ni mingi.
Siwezi wacha kashosho kangu.
Jua ni mingi.
Sasa hata huyu mtoto anastuka anaona namuacha.
Hata napigia tu mtu mwingine, imagine.
Pigia Esther, maybe simu yako atachukua juu yangu achukuangi.
Yangu namdanganya kwanza, anatafuta John. Nataka kumuuliza umeongea na John?
Tafute.
Hello.
Hello.
Mambo Esther.
Sana.
Umefika wapi?
Niko mbali sana.
Umeongea na John?
John, okay, ndio natafuta John pale nimeambiwa ako.
Ati?
Niambiwa John pale yako ndio ninaenda kumwangalia.
Atakwambia penye yako?
Ah, ataniambia.
Sasa unakatika katika, hebu nikupigie tena. Anasema hajapatana na John. Na mimi nataka kuchoma kabisa.
Sasa mpigie. Nataka akuje hapa ndio nimpatie mtoto. Juu akikataa hii maneno itaenda mbele.
Acha tuone venye itakuwa. Hello.
Hello.
Hii simu yako inakatika katika.
Na mbona mimi nakusikia vizuri?
Sasa wewe ndio uko penye kuna network, mimi niko mahali kuna network.
Oh, juu pale niko nilikuwa naenda kutafuta John.
Okay, sasa John amenipigia simu na anasema ako hapa.
Wapi?
Hii simu yako inakatika katika kidogo tu.
Mwambie John ako hapa ndio akuje.
Sitamdanganya hivyo. Nataka nimdanganye John ako hapa. Nataka nimdanganye John ako hapa. Najua atakuja haraka sana. Kwa hiyo umesikia ati wai wapi? Nataka nimwambie John amesema anakuja hapa. Hello?
Mwambie ako hapa ndio akuje anipate na mtoto.
Hello?
Hello.
Ndo nakwambia.
Hey.
John anasema anakuja hapa for the next 30 minutes.
Mko wapi nyinyi?
Pale tu umetuacha hapo.
Acha nikuje.
Hebu kuja tu pale umetuacha juu John anasema anakuja hapa for the next 30 minutes.
Kumbe mumeongea na yeye?
Amenipigia tu na namba ingine hapa, si ile yake ya kawaida.
Kai, wacha nikuje.
Hebu kuja kuja haraka haraka.
Sawa.
Kuja kuja.
Okay.
Yeah.
Wewe niite hapo mtu wa boda. Ita mtu wa boda hapo.
Yeah, unaona anaitisha boda. Anajua hapa. Anaitisha boda, anajua hapa sasa.
Nataka nipate na mtoto hapa, nimshikishe mtoto.
Unataka kumwachia mtoto.
Juu hata mtoto mwenyewe hata amjui. Utaona akikuja hapa Utaona akikuja hapa ama huyo mtoto atamkaribia ndio usione kana kudanganya.
Mtoto hajui yeye kama mama yake. Mtoto anaweza mkataa.
Utamuona hata mkaribia. Ati vile katoto kanaonanga mama yake kanakimbia. Hako akawezi. Akawezi.
Sasa huyu mtu ananishangaza sana sababu hakuna venye mtu utakataa mtoto wako with no reason.
Ai. Pia mimi nimeshtuka. Unajua Esther venye anajidanganya. Anadhania akikataa mtoto John atamtafuta.
John atamkubali.
Naye John hawezi mtafuta, maana yake nilimwambia ukweli.
Ukweli.
John anajua kila kitu.
John ashajua already.
Na John ameshajua mpaka mtoto si wake, si wa marafiki. Juu hata John tulikuwa tunaongea naye, John ananiambia afadhali angesikia Esther na mtoto but ni wa marafiki kuliko baba yake.
Baba yake.
Sasa hiyo ndio hata kitu yenye ina aibu. Hiyo ndio ina aibu kabisa. Hiyo hata ndio itaki nisikie mambo ya Esther.
Lakini Esther naye amefanya vibaya.
Hiyo hata ndio imeniumiza kwa moyo wangu.
So my true fan, if you have something to comment, tuone itakuwa namna gani sababu.
Hivyo hiyo ndio hata imenikasirisha zaidi ya yote.
Wewe mwenyewe umejua venye mambo yako.
Ati kusikia juu John alikuwa ananiambia, mama juu ananiambia tuongee. Tunaweza ongea. Ningesikia huyu mtoto Esther alidanganywa na huko juu mtu ni mtu. Amedanganywa huko na kijana amezaa naye. Hiyo ni kitu ingine wanaweza lea mtoto. Lakini ile kitu John hawezi kubali ni kusikia mtoto ni wa babake. Hawezi heshimiana.
Hawezi heshimiana.
Hawezi heshimiana kwa hiyo nyumba.
Ni ukweli hawezi. Hiyo hakuna ndoa hapo ishakufa.
Hawezi. Juu hata huyu mother in law wake huyu anaita mother in law akikuja kujua itakuwa aje.
Sasa tena mother in law akuja ajue mother in law ni bibi mdogo.
Akuje ajue, Akuje asikie huyu msichana wa kijana yangu Ni nani hata ataitwa aje?
Ni bibi mdogo. Ni go wife.
Ni tunakaitanga na Kikuyu kashungwa.
Kashungwa.
Ni kashungwa kale.
Kabwana yake.
Kale kabwana yake itakuwa aje?
So my people, kuna venye mambo nyinyi wenyewe mmesikia venye mambo iko na mimi nashindwa venye hii mambo itakuwa. Sababu kulingana na venye hii mambo iko, nyinyi wenyewe mmejua venye yako. Kulingana na venye mambo yako. Auntie hapa amejiongelesha vizuri. Na auntie amesema amekuja na mtoto. Na auntie amesema hata lea mtoto wa mtu akiwa hapo kwa sababu amekosana sababu ya pesa. Hata nyinyi mnaona nimefanya vibaya kuita Esther. Wache Esther akuje, kama ni mzigo wake achukue.
Ajue kwa hata akificha mtoto John hatamkubali tena.
Na si umuulize ako wapi?
Amesema anakuja, amesema anachukua motorbike. Amesema anachukua motorbike akuje. So mimi sina lingine, mimi nimesema thank you manze. Whichever time been watching at Kito Smart KE TV. If you have something to comment, you can comment down there at Kito Smart KE TV. Utuambie wazo lako ni lipi na utuambie wewe mwenyewe ni mambo magani yanazidi kuendelea na mambo magani venye, yani we unaona tumefanya vibaya ama tumefanya vizuri, nani tuna blame kulingana venye mambo iko. Mimi sina lingine, mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.